Bwana asifiwe. Ni asante ni kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya wakati huu mwema. Mungu wetu ameweza kutujalia tena tukaweza kukutana katika nyumba yake ili tuweze kusikia vile Bwana anataka kusema na sisi. Leo ni siku ya Sunday, Sunday ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka wa 2020. Na neno la siku ya leo tunaenda kuitoa katika kitabu cha Hosea 11 mstari wa 3 na wa 4 ili tuweze kusikia Bwana anataka kusema nasi namna gani. Na maandiko inasema kwamba lakini nalimfundisha Efraimu kwenda kwa miguu, naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Naliwafuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Haleluya! Hiyo ndiyo neno la Mungu ambao tunaenda kujifunza naye kwa siku ya leo, na kama vile tumesikia maandiko yakiweza kutuambia hapa, tunasikia ni Mungu anazungumza na watu wake, na kama vile Bwana anajaribu kusema na watu wake wa Efraimu, maandiko imeweza kutuambia vile Mungu anasema aliweza kuwatembeza, akaweza kuwafunza kuenenda kwa miguu na akaweza kuwabeba katika mikono yake. Lakini maandiko yametuambia kwamba hata kama aliweza kutenda hayo yote, wao hawakuweza kumjua. Maandiko ikaweza kutuambia kwamba Mungu wetu pia aliweza kuwalisha, akaweza kuondoa kongwa katika taya zao na akaweza kuwapatia chakula. Na hata hivyo maandiko imetuambia hawakuweza kumjua Mungu. Hivyo maandiko inajaribu kutuonyesha namna gani eti Mungu wetu ametutenda mambo mengi na ametutenda mambo makubwa sana. Unaweza kuwa huoni kana kwamba kuna kitu Mungu anatenda katika maisha yako, lakini maandiko yameweza kututhibitishia eti Mungu huwa anatulinda sana. Katika miguu yako ukienenda, huwa Mungu wetu anakulinda. Katika mahali kuna hatari, Mungu wetu huwa anatubeba. Ile kitu kilichoko ni kwamba mara mingi tunakuwa hatuwezi kuelewa ama tutambui kama Mungu wetu amekuwa akitusaidia kwa mambo kama yale. Na kwa hivyo maandiko siku ya leo, neno la Mungu linajaribu kutukumbusha ama Mungu anajaribu kutunenea tuweze kukumbuka yale mazuri ambao amekuwa akitenda katika maisha yetu. Ni mara mingi umekuwa ukitegewa mitego, aidha katika kazi mahali unafanya kazi, aidha katika barabara ukitembea. Ni wakati mwingi ibilisi amekuwa akiweka mitego katika maisha yako, na hivyo Mungu wetu amekuwa akikutegulia hiyo mitego. Ni vile wakati mwingine kama wanadamu hatujafunguka tuweze kuona yale Mungu anatenda katika maisha yetu, hatuoni katika mambo ya rohoni tukaweza kujua yale Mungu amekuwa akitushindania na akituzuia kwayo. Lakini cha muhimu ni kuelewa kwamba wakati unatembea huwa kuna mitego mingi sana ibilisi ameweza kuweka katika maisha yako. Wakati unakaa mahali unakaa, kuna mitego mingi sana adui huwa anaweka katika maisha yako. Mahali unatembea kuna adui huwa anaweka mitego. Mahali unafanya kazi adui huwa anaweka mitego. Na kwa hivyo maandiko imetuambia hayo yote Mungu wetu amekuwa akitubeba. Kama vile tumesikia akisema na akizungumza na Efraimu, ameweza kuambia Efraimu kwamba alikuwa akimtembeza kwa miguu yake, alikuwa akimbeba, na wakati alikuwa anambeba, maandiko ikaweza kutuambia eti naliwachukua mikononi mwangu, hawakujua ya kuwa naliwaponya. Hivyo maandiko ikatuambia Efraimu alikuwa anabebwa na Mungu hata anachukuliwa juu katika mikono yake, lakini hakujua, hata hivyo hakujua kama Mungu wetu aliweza kumponya. Hivyo ni kama kuambiwa namna gani, mara mingi unakuta hata katika njia zako umetembelea mahali kumewekwa hata uchawi, Mungu wetu akaweza kukubeba, akaweza kukuchukua juu na akaweza kukubeba akakurusha mahali pale. Hata hivyo maandiko ikasema we haukujua, na ni kweli. Mara mingi wakati Mungu anatusaidia, wakati Mungu anatubeba, tunakuwa hatujaelewa, tunakuwa hatujajua kile kilikuwa mbele. Mara mingi ukapitia katika barabara ukakuta labda kuna maajali imetendeka mahali pale, si kwamba we haungepatwa na hiyo ajali, ulikuwa mmoja ambao ungeweza kupatikana na ajali kama ile, lakini unakuta Mungu wetu anakuja anakuponya, anakuchukua juu. Unakuta wewe wakati ajali inakuja kutendeka, labda ulikuwa umepita mbele, wakati ajali inatendeka unakuta imetendeka mbele kidogo, na wewe unakuja unapita mahali pale. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu wetu ameweza kukubeba katika mikono yake, hata kama hukujua.
Ulikuwa umetegwa mahali pale, na unakuta Mungu wetu anakuja anakutegulia hiyo mtego. Wakati mwingine unakuta umetembea kwa barabara, umepita mahali, umekuta labda kulikuwa na wezi wananyang'anya watu mali zao mahali pale, na wewe wakati unakuja kupita unakuta ndio hiyo kipindi ya wezi imeweza kupita, wakati wametoka mahali pale, ndio na wewe unaweza kupita ile njia. Wakati mwingine unakuta labda umepita mbele tu, ukipita unasikia yule alikuwa nyuma yako ameweza kunyang'anyiwa simu mahali pale. Ni kwa sababu gani? Mungu wetu alikuwa amekubeba katika mikono yake. Mungu wetu alikuwa ameongoza hatua zake. Na kwa hivyo ndio maandiko ikaweza kutuambia eti Mungu wetu aliweza kuongoza Efraimu, akaweza kuongoza miguu yake, akaweza kumbeba katika mikono yake, lakini maandiko ikatuambia hata hivyo hakuweza kujua. Wakati mwingine unakuta Mungu amekushukua, ameweza kukuelekeza mahali kuna baraka yako. Labda we ni mtu wa biashara, unakuta unafanya kazi labda ni ya hawking, unakuta Mungu wetu anakuja anakuchukua, wakati anakubeba anakuelekeza mahali ambao kuna wateja ambao wako na baraka yako. Labda unafanya kazi ya kuuza hata kama ni kibanda ya mboga, unakuta Mungu wetu anakuja anakuchukua, anakupeleka mahali kwa soko, mahali ambao unaweza kupata vitu kwa njia ya urahisi, na ukakuja ukauza zikakupatia faida. Hivyo ndio Mungu wetu huwa anafanya na watu wake. Unakuta amekuja amekubeba, ameweza kukuelekeza mahali kuna baraka yako. Unakuta Mungu wetu amekuja amekubeba, anaweza kukuondoa mahali kunakaa kuna hatari. Labda mahali unakaa unakuta wakati kunatokea hatari, Mungu wetu amekuja amekubeba, amekuondoa mahali pale. Hivyo maandiko inatuambia namna gani Mungu wetu amekuwa akitutunza kwa mambo mengi, amekuwa akitulinda kwa njia mingi. Unakuta wakati mwingine hatari ikitokea, yeye anakuja anaweza kukuepusha nayo. Wakati mwingine, wakati kuna baraka yako, unakuta Mungu wetu anakuja anakuchukua, anaweza kukuunganisha na watu ambao wanaweza kukubariki, watu ambao wako na baraka yako, wako na vitu ambao wangeweza kukupatia zikaweza kukupeleka mbele, watu ambao wako na maono ambao wanaweza kukupatia ukaweza kuendelea mbele. Unakuta Mungu wetu anakuja anaweza kukuunganisha na watu kama wale. Unakuta labda umepelekwa na Mungu, Mungu ameweza kukubeba, akaweza kukupeleka kwa kanisa mahali kuna mchungaji ambao angeweza kusaidia maisha yako, akaweza kuyatoa katika hali ya utumwa, akaweza kuwatoa katika hali ya laana, akaweza kukutoa katika hali ya kuangamia katika maisha haya tunayoishi. Hii ulimwengu tunayoishi wakati wa siku ya leo ni ulimwengu ambao imejaa mambo ya anasa za kila aina, ni ulimwengu ambao imejaa hatari za kila aina. Kama wakati kama wa siku ya leo tunajua kuna hii ugonjwa inasumbua ulimwengu mzima ambao inaitwa corona. Mara mingi wewe umekuwa ukipitia mahali, labda unakuta mahali unaenda kujishikilia namna hii, unakuta mahali pale kumbe kulikuwa kumejishikilia mtu ako na ugonjwa kama ule, na Mungu wetu anakuja anaweza kuondoa mkono wako, unakuta wewe si wa kujishikilia mahali pale, anaweza kukutenga na hiyo hatari. Ni kwa sababu gani? Maandiko imetuambia Efraimu alikuwa anabebwa na Mungu namna hiyo, Mungu anaweza kumbeba katika mikono yake, na hivyo maandiko ikatuambia hata kama alikuwa anabebwa yeye hakuweza kujua. Hivyo mpendo mtu wa Mungu, maandiko inatufunza namna gani? Ni tuweze kujua kuna mambo mengi Mungu wetu anatupigania, ni tuweze kujua kuna hatari mingi sana Mungu wetu anaweza kukuepusha nao. Wakati unaishi usiishi ukaona kama maisha ni ya kawaida, uweze kujua ulimwengu tunayoishi ni ulimwengu ambao imejaa mambo ambao ni mambo maovu, ni ulimwengu imejaa mambo ambao ni ya kusumbua mwanadamu, ni ulimwengu imejaa riski za kila aina. Labda unapitia mahali, labda we ni dereva unatembea na gari, unakuta mahali ambao unapitia hiyo barabara, labda kumeweza kuwekwa black spot, kuna mapepo ambao zimeweza kupandwa mahali pale, labda kuna madhabahu imejengwa mahali pale ya ibilisi ya kuweza kukunywa damu ya watu wa Mungu, na unakuta wewe mwenyewe Mungu wakati unapita pale, Mungu anaweza kuficha gari yako, unakuta uwezi ukapatikana na hatari kama ile. Ni kwa sababu gani? Mungu anakubeba katika mikono yake. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, maandiko inajaribu kutuambia namna gani? Neno la Mungu linatuthibitishia kwamba eti Mungu wetu anaweza kuongoza hatua zetu, Mungu wetu anaweza kutuchukua na mikono yetu, Mungu wetu anaweza kutuficha mahali ambao hakuna adui. Maandiko inasema kwamba katika kitabu cha Mithali 22 ukisoma mstari wa 5, neno la Mungu likaweza kusema eti mitego na miimba iko katika njia za washupavu, lakini Mungu wetu ambaye wale wanaompenda Mungu na wanaomtumainia Mungu huwa anaweza kuweza kuwaponyoka katika ile mitego. Hivyo maandiko inatuonyesha namna gani kila wakati ukitembea kuna mitego huwa inawekwa na adui, kila wakati ukitembea kuna hatari huwa zinakukondolea macho, lakini Mungu wetu amekuwa akikuficha. Hivyo nataka nikwambie namna gani, mpendwa mtu wa Mungu, ni vizuri tuweze kutambua huyu Mungu wetu, ni vizuri tuweze kukaa katika maisha ya kumpendeza Bwana, ili wakati hatari zinakuja unakuta unakuwa mtu wa kufichwa na Bwana. Maandiko imeweza kutuambia hata huo mstari wa 4 eti naliwafuta kwa kamba za kibinadamu, kwa mafungo ya upendo, nami nalikuwa kwao kama hao Waondoao kongwa tayani mwao, nikaandika chakula mbele yao. Eti maandiko ikasema eti Mungu wetu aliweza kukufuta katika kamba za upendo. Mahali ulipo unakuta wakati unatembea, wakati unaelekea katika hatua ya kuweza kuangamia, Mungu wetu anakufuta katika kamba ya upendo. Hivyo Mungu wetu anaweka upendo wake kwako unakuwa mwingi, anaweza kukufuta. Maandiko ikatuambia kwamba aliweza kukutoa katika nira ambao uliweza kutwikwa, kongwa ambao uliweza kuwekelewa ya kuweza kukufunga usipate chakula, Mungu wetu akaweza kukuondolea. Wakati kama huu wa siku ya leo, kuna watu wengi labda makazi zimefungwa, kuna watu wengi labda ambao hawana biashara wakati kama huu, lakini Mungu wetu anahakikisha kila siku unapata chakula. Mungu wetu anahakikisha kila siku umekuwa na afya njema. Mungu wetu anahakikisha kila siku unasafiri salama. Hiyo yote inatokana na upendo wa Mungu katika maisha yako. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, ni tuweze kujua Mungu anatuwasia mema, ni tuweze kujua Mungu wetu anatupenda, ni uweze kutambua huyo Mungu ambaye anakuzuia na mambo haya yote. Tusije tukaona kutembea kwetu kama ni kawaida, tusije tukaona kuishi kwetu kama ni kawaida, tusije tukaona kukaa kwetu kama ni kawaida. Hakuna kitu ya kawaida, mpendwa mtu wa Mungu. Kila kitu inatendeka kwa wema kwa wale wanaomtumainia Bwana. Hivyo kama umemuita Mungu Mungu wako na kama umemtambua Bwana kuwa Mungu wako, kila jambo linalotendeka katika maisha yako, ukiona umeamuka ukiwa mzima ukafika jioni ukiwa mzima, ni uweze kutambua kwamba ni Mungu wetu amekupenda, ni uweze kutambua ni Mungu wetu yuko pamoja na wewe. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, kitu ningelikusii ni uweze kushikilia imani katika Kristo Yesu, ni uweze kushikilia wokovu wako mzuri, usije ukacheza na mambo ya kumtumainia Bwana, usije ukacheza na mambo ya kumtegemea Bwana, ni kwa sababu ni Mungu wetu huwa anakuficha. Usije ukaona umefanya kazi ukaona umefaulu ukaona kama ni kawaida, usije ukaajiriwa kazi ukaona ni kama ni kawaida tu, usije ukaenda biashara yako ukaona imefaulu ukaona ni kawaida, usije ukakaa nyumbani ukakaa na watu wako vizuri ukaona ni kawaida, ukakula vizuri ukaona umeshiba ukaona kama ni kawaida. Ni uweze kujua kila jambo, hakuna kitu cha kawaida. Hiyo yote inagharimu mkono wa Bwana kuweza kukubeba. Hiyo yote inagharimu mkono wa Bwana kukupa chakula. Hiyo yote inagharimu mkono wa Bwana kuweza kuongoza hatua zako. Hivyo mpendwa mtu wa Mungu, tumtumainie Bwana, tumtegemee yeye, tukumbali kuenenda katika njia zake, ili aendelee na kutulinda na aendelee na kutuchukua mahali kuna hatari, akatutenganisha na hatari, akaweza kutupeleka kwa njia iliyo salama. Hiyo ndio neno ambayo Bwana amenipatia niweze kuwapatia, na Mungu wetu aweze kuwabariki. Amen.